Sasa hivi ya VAR, kwa sababu haiwezi VAR wakakurupuka watu waendelee kuifanyia kazi hali ya kuwa watu hawajakuwa na uzoefu. Inawezekana mechi moja ndani ya siku 2 haijafanyaje, haijaisha. Lakini niwaambieni, tuzungumze ukweli, kuna muda lazima tuwapongeze waamuzi hao. Leo wenzetu wamepata sera, wenzetu wamepata wakati wao, wakikaa chini tu tayari kelele zinaanza za waamuzi, lakini mbona wakikaa juu hawapigi kelele waamuzi? Sisi tumekosa ubingwa miaka 3, tumeshikana uchai wenyewe kwa wenyewe, hatujawahi kushika waamuzi, hatujawahi kuwadhalilisha viongozi wa chama cha mpira wa miguu, wala hatujawahi kuwagusa viongozi wa bodi ya ligi. Ziko propaganda zinatengenezwa, na niombe chama cha mpira, nimuombe sana rais, nimuombe sana katibu ndugu yangu Wilfred Kidao, kuna muda mwingine lazima tutengeneze kanuni za kuweza kuwadhibiti mashabiki vikaragosi hawa.
Mashabiki?
Vikaragosi.
Ya nani hao?
Wako mashabiki vikaragosi wamevamia mpira. Leo hii tunaamini baadhi yao wanafanya vitu ambavyo havistahili kufanya. Leo kiongozi akipanda ndege akienda zake Misri kutembea, anaambiwa amekwenda kwa fulani kwenda kuchukua hela. Sio sawa. Lakini kibaya zaidi, nanyi waandishi wa habari mnachangia, mnaamini kwamba vikaragosi, lakini maiki mnawapelekea.
Siko na uhuru wa maoni.
Kuna muda mwingine ili kujenga mnatakiwa mwachane na vikaragosi hao. Wewe mjui kikaragosi?
Mimi simjui.
Si mwalimu Yanga?
Mwalimu Yanga na kikaragosi.
Kwanza karagosi unakijua? Hebu nipe sifa moja ya kikaragosi nikupe hofu.
Kipo lipo tu. Kila zurura zurura zinatembea tembea.
Ndio maana anatembea makumbusho pale.
Lazima niseme mnyonge mnyongeni, kuna muda lazima tuwapongeze waamuzi. Ni kweli, lakini kuna muda mwingine unakosea, lakini kuna makosa ya kibinadamu. Mashabiki wa Simba nawapongeza sana, wamekuwa si watu wa kulalamikia sana waamuzi pindi endapo timu yetu inapokwenda kufanya. Lakini hii huwa nasema siku zote, mimi naamini kaka yangu Almas Kasongo atanielewa vizuri, iko siku yeye ndo msimamizi, yeye ndo mwenye dhamana, mwenye ligi yake. Lazima tuandae kanuni za kudhibiti vyombo vitu hivi.
Taratibu.
Tunaongoza ligi kwa ubora sisi, si kwa sababu ya waamuzi. Sisi tuna wachezaji bora akina Chasambi. Mchezaji gani wa Dar es Salaam Young Africans kwa performance yake, kwa uwezo unaweza kumlinganisha na Chasambi?
Kuna Mzize pale.
Alisema ni Max Nzengeli.
Role model, mimi nimesema uwezo.
Kuna Mzize pale. Top scorer wa ligi.
Mzize jezi zake zimeandikwa mgongoni Mzize, na jezi iliyoandikwa Chasambi, ipi inauzika?
Upande wa pili inauzika Chasambi.
Nimesema inauzika ipi?
Upande wa pili Chasambi.
Kwa hiyo Chasambi anakuwa bora kuliko
Walifurahishwa na
brother. Nimesema sasa hivi itungike jezi imeandikwa Chasambi, itungike jezi imeandikwa nani? Umesema nani?
Mzize.
Jezi gani itauzika?
Upande wa pili ya Chasambi.
Jezi gani itauzika? Sijakuambia upande.
Chasambi.
Kwa nini? Kwa sababu Chasambi ni bora.
Kisugu, tumalize na hili hapa. Kwenye post yako ulishawahi kuposti na ukazungumzia, kuna mtu fulani alikuwa akizungumza na kusema kwamba wewe unakubali kuwa mchawi. Anapozungumza shabiki mwingine alizungumza jibu fulani, siwezi kuzungumza.
Mimi kweli ni chawa tena Pro Max.
Pro Max.
Nyinyi mmesoma Kiingereza, hii Pro Max mnajua maana yake? Yaani mimi ni chawa nimepitiliza. Lakini niseme tu kwangu mimi kulala na njaa hakupelekei kuondoka sifa ya baba kwa sababu nimelala njaa. Sifa ya Simba kwangu hawezi kupotea kwa sababu Simba imefungwa na timu fulani. Sifa mchezaji wa Simba kwangu mimi haipotei kwa sababu kuna mistake ya football amefanya, amesababisha timu kupoteza pointi, basi mimi sifa hiyo ndio ipelekee kwamba mchezaji wa Simba asiwe bora kwangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Pia ameenda mbali zaidi akisema
Sheni, achie mic kwanza.
Mm.
Utasema. Achie mic.
Ehe.
Baba mwenye busara, baba mwenye hekima, mtoto mwenye busara, mtoto mwenye hekima hawezi akaweka hadharani madhaifu ya familia mbele za watu kwenye vijiwe vya kahawa.
Hiyo kodi sana hiyo.
unamaanisha nini Kisugu?
Baba mwenye hekima, baba mwenye busara hawezi kuzungumzia madhaifu ya mtoto wake kwenye vibanda vya kuuzia chipsi, kwenye vibanda vya kuuzia karanga.
Mm.
Jambo la kifamilia huzungumzwa kifamilia.
Sio kutoka nje.
Hii ni kodi bro.
Hizo kodi ngumu. Mm.
Jambo la kifamilia huzungumzwa kifamilia. Mimi naamini na nakiri mbele ya maiki, kuna muda management ya Simba inakosea.
Kuna muda
Nakiri kuna muda wachezaji wa Simba wanakosea, lakini kwa sababu busara na hekima inaniongoza, najua namna ambavyo kuwafikishia jumbe. Tafuteni Shomari, niliongea naye kwenye simu baada ya tukio la Chasambi. Mimi tafuteni Shomari, niongea naye. Yes. Mtafuteni Shabalala, niliongea naye, na sio mara moja wala sio mara mbili. Mtafuteni Mzamiru, niongea naye, sio mara moja, sio mara mbili. Simba haijengwi kwa maneno ya kejeli kwenye redio. Simba haijengwi kwa maneno ya kejeli kwa online media. Simba itajengwa kwa mwana Simba akiongozwa na busara na hekima. Guys, mimi ni Simba.
mpe neno.
Mimi ni mwanachama wa Simba. Kadi yangu 052 68. Nitaipenda Simba kipindi cha shida na nitaipenda Simba kipindi cha raha. Shida inayokuja, tafakuri inayowaza, hawa wangekuwepo miaka ya nyuma, Simba ingekuwepo. Nendeni mkasome historia 88, 89, wakati huo inaitwa ligi daraja la kwanza, bingwa Coastal Union ya Tanga. Simba inatakiwa kutemka daraja. Vizazi hivi vya Facebook, vizazi hivi vya Instagram, vizazi hivi vya Twitter vingekuwepo, Simba ingekuwepo. Acheni. Ligi ina timu 24, ukihesabu kuanzia moja ukifika kwenye 20 kuja kwenye 24 ndio Simba ipo. Wakati huo ligi yetu timu 4 zatemka daraja. Sikilizeni nikwambieni vijana, mkipata muda wa kuzungumza na vyombo vya habari hivi, wekeni akili zenu sawa sawa. Jueni mpira ni mchezo wa makosa, jueni mpira ni maisha. Iko siku unapata, iko siku unakosa.
Kwa hiyo leo napasuka.